Hawezi kuja huku mjini. Mwenye alikuwa akija ni dadake. Nikimuuliza habari za Right ananiambia ako salama. Na ilikuwa inaniuma sana, maana ni mtoto ambaye alitolewa shuleni. Alikuwa anasoma pale Tulia Angels pale. Na babake alikuwa anamhudumia vizuri sana. Na ilikuwa nimepanga niende nimchukue. Babake nifuatilie mahali yuko ama nimpatie hata wajomba zake, maana ni watu wa nyumbani. Ile nikasikia ripoti ya kwamba mamake amekataa na amesema mtoto wake kule mahali ako salama na anaishi vizuri. Nilipokuja kusikia kwamba Right amefariki, iliniuma sana. Iliniuma sana. Hiyo sasa ni baada ya miaka mitatu ama hata miaka mitatu iliniuma. Ndio sasa tukaanza juhudi za kuingia vituo vya usalama kutafuta usaidizi vile watu watakavyoenda kuokolewa kule Shakahola.
Na huyu mama mwenyewe mtumishi, pengine
Mtumishi. Tunapata picha zilikuwa zinaonyeshwa.
anasafiri, anaenda, yeye ndiye alikuwa anafanya,
Anasafiri.
Na mwanzo alikuwa akifanya kazi gani?
Mtumishi Janet tumekuwa na yeye beach. Yeye alikuwa ni ana boutique yake beach ambao sasa anaifungua kwa msimu. Anafungua pale mwezi wa 7 mwanzo mwanzo na anafunga mwezi wa 4 mwanzo mwanzo.
alikuwa ameolewa,
Huyo mama alikuwa na mume wake.
mzungu, Mkenya,
Alikuwa mume wake ni Mkenya ninayemjua. Ni Mkenya, ila sasa biashara zake yeye ni mtu anadili na ni mtu wa tours and safari. Sasa ni mtu wa kusafiri, anaweza kaa Malindi miezi 6, aende Ulaya akae kama miezi 6, ama aje akae Malindi kama miezi 9, aende Ulaya miezi 3.
sio ni jamii iliyojiweza kabisa. Sasa shida ilianzia wapi sasa ndiye akawa mtumishi?
Shida ilianzia sasa ye mwenyewe alipenda sana mambo ya kanisa. Na pia kuna temu alikuja akagonjeka, na alipojua mambo ya kanisa yeye akaona hii imani inaweza niponya na niacha ni survive nayo. Na ilimlazimu kuacha kazi yake ambayo inampatia riski yake ya kila siku. Akawa mtumishi wa kanisa moja ya hiyo Good News International Ministry. Baadaye akapewa kanisa yenye ilikuwa iko Gongoni. Alihudumu kule kama mtumishi wa ile eneo. Na wakati kumuona anasafiri yako kwa ndege, huwa anaenda kwa semina. Utamsikia amechukua ndege ako Nairobi, na utasikia amefika ako Malaba, utamsikia ako Kakamega.
So kuna wafuasi wengine wako maeneo hayo.
Tena wengi sana.
Hii kanisa ilikuwa imeshika kila mahali.
Ilikuwa imeshika kila mahali.
Na hili swali ni ngumu kwangu kuelewa, lakini pengine wewe unakisia ni watu wangapi walikuwa huko kichakani huko?
Kwa kweli sisi wenye tulikuwa tuko pale kanisani, ilikuwa tukija wachache hiyo miaka ya 2012 hadi 2015, tukiwa wachache kabisa haikosekani 800. Ila tukiwa na wahubiri mbalimbali hadi akina Munish alikuwa akikuja hapo kanisani, huyu mwimbaji mkongwe wa nyimbo za Kiinjili. Kukiwa na watu kama wale, ilikuwa kanisa inaweza ikakusanya pembeni ya Kenya. Hadi sasa itakuwa sasa hiyo sasa ni crusade, kanisa haitoshi. Itabidi sasa wengine wataona hayo mambo kwa TV.
Sasa wengi walienda, namba ya wale walienda Shakahola inaweza fika kama namba ya watu wangapi?
Namba walikuwa wakienda Shakahola. Sisi hapa Malindi sio wote tulioenda. Kwanza mimi nilienda kuokoa jamii. Nilienda nikakaa, ila nilikuwa katika mission ya kuokoa.
Sawa sawa.
Na mwisho, ili